Good morning for all. So this game also, like JKT, is a strong game. Is another games of cup. That's not a game of championship. So we will do everything to win this game and take 3 points. So if the fans are not happy, also us, we are not happy. We really want to win the last game. Also for me, that's my first game with Young African. So when one coach arrived in new club with another team, he really want to win his first game. But we draw. So I am sorry, I am agree with the fans. They are reason because we are a big club, big team, and the fans want to win all the game. But believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. So for tomorrow, we will do everything to win this game because we really need 3 points. That's very difficult to play against a team who they play with one block team very, very back. The JKT, they play 80%, 90% like that. And they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goals. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game, we are not lucky. We have many chances to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But there's not will be happened two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. And now we look about KMC for tomorrow, and we will do, I repeat, we will do everything to win this game. And we are agree with the, again, we are agree with the fans. They are not happy, but I repeat again, also us, we are not happy because we really want to win all the games. That's like that football.
And invite them for tomorrow's game.
Yes, I want to send them one message. So we fight, we work very hard, and we will do everything for them, for the president of the club also. The player know what they have to do tomorrow and also in the future. If we are here to win titles, we are not here to joke. So they are not must to be worried because only one game draw. We have got many, many games to play against. So everything is possible. It's not late. We have time, but also we must to do everything to win all the games. We try to do that, to give a very good enjoy for the fans, because they are with us, but we also are with them.
Thank you, coach.
Alaikum.
Salam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti, sauti.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3. Wapinzani wetu nadhani kila kitu kienda sawa kupata pointi 3.
Sawa.
Na kwa tumedraw mchezo lakini tumepata pointi 1. Sisi imetuasili kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, tuweze kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi 3 kesho. Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia akajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si atutie pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza.
Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kutudhibiti. Na watu siwafunga patia hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi 3. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tutaenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo. Kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu, kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi, alafu nadhani vitu vingine vitaendelea mbele zaidi, lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 kesho.
Shukrani sana nahodha. Natakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante sana.
Well, thank you and wish you all the best.
No, thank you very much.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.